Nikaona kikao kimekaa katika moja nchi jirani, na hiki naomba unisikize kwa makini sana. Nalichukuliwa mpaka eneo moja katika eneo la moja ya nchi jirani na nchi ya Tanzania. Nikaona kikao kimekaa. Naliona nchi hiyo ikiwa na alama ya bendera yenye rangi tatu. Naliona light blue, nikaona rangi ya njano, nikaona na rangi ya kijani. Juu yake palikuwa na alama ya jua mithili ya umbo la sunflower. And I saw that country. Nikachukuliwa mpaka katika moja ya sehemu ambayo hakuruhusiwa mtu yeyote kuingia. Nisikize kwa makini sana. Nikaona mtu mmoja akiniambia njoo, nikawa nimemfuata, akaniambia kwamba nataka uangalie kitu kinachoendelea katika moja ya chumba hiki cha siri. Nikaingia katika moja ya chumba kilichokuwa na files na document nyingi sana. Nikaona neno limeandikwa Village Urugwiro. Urugwiro. Hivyo hivyo Village Urugwiro. Nikatambua nikana kwamba eneo hilo liliitwa Village Urugwiro. Akaniambia soma waraka wote, japo sitausoma wote. Ndipo nilipotazama naliona ile barua imeandikwa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2000. Hiyo barua imekuwepo kwa miaka sasa 24, 25 iliyopita. Huo waraka naliona umeandikwa. Na nikaona vikao vilivyokaa vilikuwa vinazungumza baadhi ya mambo yanayohusu taifa hili la Tanzania, na kikao hicho kilifanywa katika nchi isiyo Tanzania. Na waraka huo umekuwepo kwa miaka 25 iliyopita. Nikaona ule waraka umeandikwa siri ya watu kuingia nchini na kusoma kwa bidii na kuchukua nafasi katika vyombo muhimu na nyeti, hasa katika taifa la Tanzania, na hasa nafasi ambazo ni za ulinzi na usalama. Nikaona baadhi yao ni vijana wakaingia katika jeshi la wananchi. Nikaona wengine wamefanyika kuwa viongozi wakubwa na wa ngazi za juu sana katika taifa na serikali ya Tanzania. Bwana akanambia, nenda ukapige kelele, maana uko mpango mbaya juu ya taifa moja kucontrol maslahi ya taifa la Tanzania. Akanambia siku zinakuja ambako asiye mzawa wa taifa la Tanzania atatawala nchi hii. Nisikize kwa makini sana. Na hapo ndipo pataingia wavamizi katika taifa la Tanzania. Watachukua kila kilicho bora na cha thamani ndani ya taifa hili. Na hii ni kwa sababu walinzi wa taifa hili waliacha, wakazilegeza sheria za taifa hili. Wakaona ya kwamba ni taifa lenye amani, lakini tayari wako wengi sana na wamekwisha kuona njia yote ya kupaingia mahali pa juu. Na wengine wanaaminika sana mpaka sasa, lakini sio walio na damu ya taifa hili. Rapapapasosha kapaleba. Ndipo nikaweza kuwa na uchungu sana. Akaniambia tazama upande wa chini. Nikajiona nimetoka mahali pale katika kile chumba, nikajiona nimerudi katika taifa la Tanzania. Nikaona nimefika mahali katika eneo lilikuwa ni ofisi moja ambayo si kila mtu anaweza kuingia. Nikatazama chini na kuiona mbegu iliyokuwa inachipua ndani na katika ardhi ya taifa la Tanzania. Nikasikia sauti ikisema nchi haiko salama kwa kuwa hata walio viongozi wakuu wa nchi wana changamoto ya uraia. Nikaona sheria mpya ikipitishwa na Bwana akaniambia kwamba ninakwenda kuhuisha chombo ambacho nilikichagua kuweza kuilinda nchi hii, na huyu mwanamke anaitwa Tanzania.
Akasema nakwenda kuhuisha chombo hiki. Nikaona sheria mpya ikipitishwa itakayompa qualification kiongozi yeyote wa hali ya juu baada ya kupitia kwa kina hali ya uraia wake na asili yake katika Tanzania. Naliona hiyo sheria ikipitishwa hapa Tanzania. Na Mungu aliniambia kwamba hii inapitishwa ili kuokoa maslahi ya nchi hii, kwa sababu hicho kikao kilichofanyika mwaka 2000 mwezi wa 4, wakati mmoja ya mtu mmoja anaingia, kinafanya upesi kukamilisha mpango wake. Akasema ninakwenda kuihuisha chombo ambacho nalikiweka kiwasaidie wananchi wa Tanzania, na nitaanza na walio ndani ya serikali. Mungu aliniambia kwamba ana hicho chombo kikisha, hiyo sheria ikishapitishwa itaanza na walio ndani ya serikali. Ndipo nikaona vyombo vya dola wakianza kufuatilia hali ya uraia ya viongozi wakubwa wa nchi ya Tanzania.